Huwa una tabia ya kuitizama damu yako inavyotembea kwenye kipimo?
Be?
Huwa una tabia ya kutizama damu inavyotembea kwenye kipimo?
Nilitazama.
Umeona nini?
Naona kama mstari wa moja
Yaani kila unavyopima jaribu kutizama maendeleo ya damu kwanza unavyoiona kutoka kwenye mwili wako, lakini damu inavyotembea kwenye kipimo itakupa picha.
Navyotembea kwenye kipimo.
Naam. Sema tupo ofisini namba 2, ghorofa ya pili, room namba 202. Group lako ni nini vile?
O positive.
Hii dawa ulikuwa unaitengenezaje? Hebu niambie, na unainywa mara ngapi?
Hiyo unipatie sasa hivi. Nakunywa kutwa mara tatu.
Mara tatu. Unaiandaaje?
Naweka kikombe kimoja na nusu, nachemsha, nakamulia na limao pale pale, kipande cha limao, alafu nakunywa ikiwa kikombe kimoja,
Kijiko cha chakula.
kama nilivyokuwa nimepima siku ile.
Kijiko cha chakula maji ya limao.
Kwa kweli limao sijapima hivyo kijiko, huwa nalikamua tu.
Hello. Nzuri, nivumilie kidogo. Sasa silikwambia lakini.
Limao yenyewe haya hayana maji, kwa hiyo nikikata kile kipande ndicho nakamua.
Lakini ukifuata ule ule utaratibu unaambiwa ndio vizuri. Kuna lengo tunatafuta. So kile kiwango cha kikombe kimoja na nusu kinaondoka kimoja, kinabakia kimoja, inaondoka nusu, inabakia moja. Kuna kiwango fulani ambacho tunakihitaji cha acid. Ile acid ndio inakuja kuchoma kiwango hichi. Sasa jaribu kufuata ule ule ushauri ninaokupa. Hii dawa inaonekana ndio itakutibu, kwa sababu mpaka sasa dakika 11 ni kimvuli tu cha huu mstari. Na ndio maana nimekuuliza unafanya hivyo katika hicho kiwango ili niweze kuona
Kwenye limao tu ndo huwa sijapima kwenye kijiko, nakamua tu.
hii dawa ni ghali, ni kali kuinywa, lakini ni ghali vile vile kuitengeneza. Kwa hiyo nenda kaitumie tena siku 4 kwa kiwango hicho nilichokwambia. Kijiko tu cha chakula, usizidishe wala usipunguze. Weka kwenye maji kikombe kimoja na nusu, chemsha, ibakie kimoja, chuja, kunywa. Alafu kunywa maji mengi. Sasa hata hichi kimvuli nacho kimekatika. Sasa kwenye wekundu, kwenye kaki unapotea.